Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Baada bwana ya kuwa ameposti picha zake kama nne hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, na of course alikuwa amependeza sana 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 sana. So hapa maoni ya watu naona anazidi kuwa mengi sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa jana wana mnanga Zuchu kule kwa Juma Lokole kwamba ni mbaya, hana sura, sura yake ni mbovu na nini. So kupitia hizi picha watu kiukweli wameweza kumkubali sana Queen Zuchu, wameweza kumkubali sana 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 Zuhura. Na hapa bwana tunavyozungumza ni kwamba comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema Zuhura anasema umetupunja, maana utamu unaanza kumbe ndio unamaliza. Kwamba umetupunja maana utamu unaanza kumbe ndio unamaliza. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba panua tu mama, ukiamua kukaa uchi usiogope mapaparazi. Huyu akaja akasema kwamba wazee wa kuzoom tujuane hapa, kwa sababu kwamba paja jembamba kama mgongo wa kisu, anasema hilo umependeza sana. Yakaja akasema this is Mrs Diamond Platnumz. Yakaja akasema my favorite Zuhura Kopa, I love you. Mwingine pia akaja akasema nguo so smart, kwa sababu kwamba we mdada, mimi nakukubali kinoma Zuchu. Yakaja akasema Fanta Fantana, njoo uone mali kisu ya Simba. Yakaja akasema kwamba yes Zuchu you are good. Mwingine pia akaja akasema kwamba muke ya Simba. Yakaja akasema Zuchu nakukubali kinoma noma. Yakaja akasema pia kwamba da Zuhura umependeza. Haya nyie wenye skini zimelegea, zimechubuliwa, zimevutika. Anasema ndio maana kutwa kumtukana my beauty princess. Anasema chuchu saa sita, angalia skin hiyo. Nice, eh? Eti kwamba kuna watu ambao skin zao zimelegea, zimechubuliwa na vipodozi, zimevutika, ndio maana kutwa kumtukana beauty wake. Kwa sababu kwamba lakini kwamba looking so good. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are looking so good my princess. Mwingine pia akaja akasema kwamba haki ya nani Zuchu nakupenda sana. Mwingine huyu hapa anasema kwamba wewe dada, mimi nakukubali kinoma. Huyu akaja akasema mke ya Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu nakupenda. Okay, kwa sababu kwamba nyie huyu dada kuweka emoji za moto, kwa sababu kwamba Mungu hakunyimi vyote, akanyosha mikono juu akamtagi Zuchu. Mwingine pia akaja akasema wazee wa kuzoom. Huyu akaja akasema kwamba do your thing girl, anasema beautiful as always. Huyu akaja akasema jamani Zuchu hata siku moja ukisi hata comment yangu basi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema akikutenda njoo kwangu Zuchu. Akikutenda maana yake Simba sasa, au sio? Kwamba bwana Simba akitendwa na Diamond Platnumz, maana yake Zuchu akitendwa na Diamond Platnumz aende kwa huyo. Okay. Yakaja akasema kwamba so cute, Zuchu sio Fantana jamani. Anasema nyie domo anaachia kwamba anaachia saa zote kama vile Diamond Platnumz jamani, unahangaika na nini? Chombo hicho hapo. Anasema kisu, alafu anajua kuimba, kucheza na kukupa mauno kitandani. Sasa sijui unataka nini Simba? Unaenda kwa mtu ambaye domo halifungi muda wote. Mwingine pia akaja akasema Zuchu tunakupenda sana, ila Lavalava tunampenda zaidi. Lavalava rudi kwenye game please. Akaja akasema kwamba kama kimchawi cha Ulaya. Kwa sababu kwamba umependeza sana kipenzi wangu, kwa sababu kwamba yes Zuchu you are so queen. Akaja akasema hii picha inaenda kwamba hii picha naenda kuisafisha. Kwa sababu kwamba Zuchu ana magoti kama yangu, anasema kwamba huwa nikikaa yanachomoza kama pembe za ng'ombe, na wala hatujali wala nini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda mpaka adhabu, kwa sababu kwamba chuchu wangu. Yakaja akasema chombo ya bosi, de la boss. Mwingine pia akaja akasema nakupenda hadi na kuonea wivu, nakupenda sana mrembo, kwa sababu kwamba wewe ni zaidi ya mrembo Zuchu. Nakukubali sana kwa sababu kwamba ushalipa vitu vya watu mwaya. Kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba Zuchu bwana kwa ile hasara ambayo alisababisha pale kwa Diamond Platnumz, manake alitakiwa kulipa pesa. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu sijapenda kwa sababu kwamba Zuchu siku hizi sikuelewi kabisa mziki wako. Anasema mbona hauimbi serious kama vile ngoma zako za mwanzo. Anasema hakuna kulala, kwaru, nisamee, wana fire, nyumba ndogo na kuendelea. Yani sasa hivi sijui unaimbaje, hueleweki. Mara uimbe kasingeli, mara kama tarabu, mara bolingo. Yani kifupi tunahitaji tukuone ukiimba nyimbo serious kama Mbosso. Unaona bwana, so hawa ni mashabiki wanamwambia Zuchu bwana sasa hivi amechange uimbaji wake, haeleweki. Anaimba nyimbo ambazo sio kama za pale mwanzo, lakini game ndo linataka hivyo. Alitaki msanii uzoeleke. Msanii unatakiwa uonekane uko fiti kwenye nyanja zote. Ukienda huko uko fiti, ukirudi huko uko fiti. Kwa sababu kwamba you're looking so cute mama, kwa sababu kwamba Bebe Zuchu kipenzi cha Watanzania, kwa sababu kwamba Zuchu kwani unataka kutoa tena? Anasema kwamba wapumzishe wenzio bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu, hivi ni kweli mna mzozo na Diamond Platnumz na kwa nini? Labda kama kweli hatupendi iwe hivyo bwana, lini mtasuruhisha huo mgogoro wenu? Okay. Huyo mwingine pia akaja akasema Zuchu kama Zuchu, kwa sababu kwamba you look so good, kwa sababu kwamba wasiojua kizuri watakutia kila kasoro, ila tunaojua vizuri, anasema you are so beautiful. Kwanza tabia yako wewe sio komba kuchapia kila mti. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba pisi ndo hii sasa. Yakaja akasema nominees zimetoka, hamumo tuzo za BET. Bora muache kuimba sasa. Maana mnaimba nini? Bora nishabikie Feitoto tu.